Tumwabudu Bwana, anastahili. Tumuabudu Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe. Ya haleluya, rika sekarabosa. Haleluya Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe, wewe Baba yangu wastahili sifa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Yesu. Haleluya, haleluya, rika sikarabosa, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe Yesu, ni wewe muponyaji, ni wewe. Haleluya, Yesu ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe. Haleluya. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe mtetezi? Nani kama wewe Alfa na Omega Yesu Kristo? Nani kama wewe muumba wa mbingu na nchi? Nani kama wewe Mungu unayetupigania usiku na mchana? Nani kama wewe Bwana unayetulinda katika madhaifu yetu? Nani kama wewe Bwana unayetusamea maovu na dhambi zetu? Nani kama wewe Bwana unayetulinda na maovu? Nani kama wewe Mfalme unayenipigania vita usiku na mchana? Adui anapochomoka kwa njia moja unamtawanyisha kwa njia saba. Orebosikaremande parebosikarabosaya. Nani kama wewe Mungu unayelinda wateule wako, Mungu unayelinda watoto wako, Mungu unayelinda wazazi wetu, Baba unayelinda waume zetu, Baba unayelinda familia zetu. Nani kama wewe Alfa na Omega? Nani kama wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi? Unastahili kuabudiwa Yesu Kristo wa Nazareti, uliyeshinda kifo na mauti. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe muumba wa mbingu na nchi? Nani kama wewe mfalme wa wafalme Yesu Kristo? Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna kulinganishwa, kufananishwa na wewe. Ulituumba kwa sura na mfano wako, ili tukuabudu Bwana. Asante Yesu Kristo kwa neema hii. Asante Baba kwa upendo wako, vita vikali unatupigania. Tulikuwa tustahili kuliita jina lako, tulikuwa tufai Bwana, tulikuwa tustahili Bwana, lakini kwa neema yako umetuokoa, kwa huruma zako umetukomboa. Sisi ambao tulikuwa tujue hata kuvaa kujistiri, Bwana wa majeshi, kwa nguvu zako, haleluya, umetuokoa, umetuokoa, umetuokoa. Sisi ambao tulikuwa tukananaji, sisi ambao tulikuwa wenye viburi, sisi ambao tulikuwa watu ambao tustahili, oh Yesu umetubadilisha Bwana, umetubadilisha Bwana, umetukomboa Bwana, umetuokoa Yesu. Asante kwa neema ya wokovu. Asante kumwokoa mama huyu ambaye alikuwa gaidi. Oh Yesu, asante kwa kuokoa dada huyu ambaye alikuwa kahaba. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante. Umetubadilisha, umetufanya vyombo vipya ambao tulikuwa tustahili hata kulita jina lako. Tulikuwa tuna na kiu ya maombi, lakini umeweka kiu ya maombi ndani yetu. Tulikuwa tuna Roho Mtakatifu, lakini Bwana umetujaza na nguvu zako. Oh, haleluya! Asante Bwana wa majeshi. Tumekupa nini? Hakuna. Ni neema na rehema zako, ni huruma zako tunaishi, ni huruma zako tumekujua, ni huruma zako tumepata kujua kweli, ni huruma zako tumepata kujua neno lako, ni rehema zako Bwana umetuokoa. Oh, hatujigambi, ni kwa rehema, ni kwa neema yako, ni kazi ya msalaba pale Goligota. Ubarikiwe Yesu, pewe sifa na heshima katika jina la Yesu. Asante Bwana, tawala mjakazi wako huyu ambaye ananisikiliza, fungua masikio yake, muongezee maarifa, mpe roho ya uelewa katika jina la Yesu.
Amen. Ore sikaramandre pa li glory to le paire bosikaramande pa. Haleluya. Ufalme wa Mungu unakaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Andaa, andaa, andaa safari yako. Andaa, andaa, andaa safari yako. Mwanadamu asema Yesu Kristo, andaa safari yako, andaa safari yako, asema Bwana majeshi. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Yesu yuko malangoni, anakuja Bwana. Oh, haleluya! Asante Yesu. Bwana tusaidie, maana hatuwezi bila wewe. Bwana tufunulie, sema nasi mahali ambapo tutembee vizuri na wewe, sema nasi Bwana ribosa, sema nasi Bwana, sema na mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kushukuru, asante Bwana kutukuza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ni wako tena Nabii Keren au Mjakazi Keren, na kusalimu katika jina la Yesu popote ulipo. Leo ningetaka kuongea na wewe mjakazi wa Bwana. Nataka kuongea na mwanamke yoyote, haijalishi dini gani, haijalishi unamwamini Mungu au muamini, lakini ningeomba ufungue sikio lako. Haijalishi unapitia changamoto hipi, nataka utege sikio lako. Amen. Kitu anataka kuambia, Mungu anakupenda na Mungu hana ubaguzi, Mungu hana upendeleo. Haijalishi wewe ni wa kupenda mapambo, hauwezi katoka nje bila kujipamba. Huu ni ujumbe wako. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, alituumba sote na anatupenda sote. Bwana wetu Yesu Kristo hana upendeleo, hana ubaguzi. Anapenda wenye kujipamba, anapenda Waislamu, anapenda wenye kuabudu sanamu, lakini siku ya hukumu ndio pale atakaochagua walio wake. Amen. Ukiangalia unapumua ni upendo wa Mungu. Maana nasema Mungu anatupenda sote, haijalishi unavaga vimini, haijalishi unavaga masuruali, haijalishi unakuwa mwanamke mwenye kubadilisha wanaume, Mungu anakupenda. Kama bado ungaliki na zawadi ya uzima, bado unapumua, neema ya Bwana inakutafuta. Haleluya. Kama bado unapumuzi, ni Bwana anakuacha kwa sababu anakupenda, anataka, anatamani ubadilike, umpe yeye Yesu Kristo maisha yako. Anatamani siku moja umkiri kwa kinywa chako, leo nimemkubali Bwana, leo nimekubali kutembea na Bwana. Haijalishi wewe ni mwanamke mchawi, umeua wengi, umetesa familia, Mungu anakupenda. Bwana anatamani siku moja umkiri kuwa Mungu wako. Anatamani siku moja uachane na huo uovu. Haleluya! Bwana anakupenda. Yesu anakutamani, hataki uangamie, hataki utupwe jehanamu. Bwana anakutafuta, ndio maana bado anakuacha na hiyo pumzi. Usiseme mbona mimi ni mchawi na ninaishi na napumua. Ni neema ya Bwana kwa sababu anakupenda, anataka siku moja umkubali, siku moja umkiri kuwa Bwana Mungu na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Haijalishi bado unavaa vibaya, haijalishi bado unawangawanga, bado unabadilisha wanaume, Mungu anakupenda. Bwana anakupenda, anakuwazia yaliyo mema, anakuachia huyo muda kwa sababu anatamani, anakuachia huyo muda, anajua ipo siku utamgeukia, ipo siku utatubu, ipo siku utakuwa na wewe ukishuhudia matendo makuu ya Bwana, kama nasi leo tunavyoshuhudia matendo makuu ya Yesu Kristo. Nasi hatukukua kama hivi tulivyo, tulikuwa watu ambao tustahili hata kulitaja jina la Bwana katika midomo yetu, lakini leo tunamtaja kwa sababu ya kazi ya msalaba. Tumekubali kutubu, tumekubali kuacha uovu. Haleluya! Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ni ya kila mtu. Amen. Nilikuwa nikipewa maswali ya kujiuliza. Unajua, ukijijua kama wewe ni nani, hauwezi kuwa mwanamke wa kutangatanga, wa kuishi maisha ya ovyo ovyo, au maisha yasiyokuwa na malengo au mwelekeo, au mwanamke unaishi haujui hatima ya maisha yako ni nini. Ni lazima ujue wewe ni nani. Hili ni swala hata akikuuliza hivi, mwanamke ni nani? Ukijitambua wewe ni nani, Hauwezi ukajibadili kuwa mwanaume na kati wewe uliumbwa kuwa mwanamke. Ukijua makusudi ya wewe kuwa ya makusudi ya Mungu yeye kukuumba, hauwezi ukajibadili na kutamani kuwa kiumbe tofauti na kile ambacho Bwana amekitengeneza. Amen. Kwa nini uliumbwa? Wewe ni nani? Ndio swali yangu ya kwanza na kuuliza. Maswali yanaweza kuwa ni mengi ambayo uko nayo na yote yakakuwa ni mazuri. Amen. Wewe ni nani? Mwanamke ni nani? Amen. Sasa mwanamke ni mama, mwanamke anazaa, mwanamke ni ambaye ana maumbile ya kike, ndiyo, hatujakataa. Amen. Yote ni majibu mazuri. Mwanamke ni nani? Na kwa nini uliumbwa? Hii ni vitu inabidi ujue kwa nini uliumbwa kuwa mwanamke. Kwa sababu wengi hawajui hivyo. Hawajui makusudi ya wao kuumbwa na Bwana wa majeshi Yesu Kristo. So tutakwenda kwanza kuangalia kimaandiko. Sisi mwanamke ni nani? Amen. Mwanamke ni nani? Mwanzo ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura yake ya ngapi? Sura ya kwanza na mstari wa 27. Tutakwenda kusoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tujue mwanamke ni nani. Amen. Haleluya. 27, mstari wa 27 Mwanzo. Haleluya. Neno la Bwana linatuambia kwamba kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen. So unapojua, oh, kumbe mimi mwanamke niliumbwa kwa mfano wa Mungu. Amen. Uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Ni lazima ujue hicho kitu. Ukijua wewe mwanamke uliumbwa kwa mfano wa Mungu, hauwezi ukatamani kuwa kiumbe kingine tofauti tofauti na jinsi Mungu alivyokuumba. Hauwezi ukatamani kuwa mwanaume na wakati Mungu alikuumba kwa mwanamke, kwa sababu uliumbwa kwa mfano wa Mungu, hivyo hivyo ulivyo mwanamke. Hauwezi ukatamani kuwa mnyama au kuwa kitu ambacho hakina masikio wala kiongei. Amen. Ni lazima ujijue wewe ni nani. Mwanamke ni mfano wa Mungu ambaye ana maumbo ya kike. Haleluya. Ni lazima ujijue wewe ni nani, maana wengi hawajuagi wao ni wanani. Tunaishiishi, lakini unakuta mtu akikwambia hivi mwanamke ni nani, utakuta sometime kutoa jibu kwa haraka inakuwa ni vigumu, kwa sababu labda ulikuwa haujasoma hayo maandiko. Sasa tukiendelea sura yake ya pili na mstari wa 20 inatuambia kwamba haleluya. Mstari wa 20 unasema hivyo Adamu akawapa majina wanyama wote wa kufugwa, ndege wa angani na wanyama wote wa porini. Lakini kwa Adamu hakupatikana msaidizi wa kumfaa. Amen. Sasa hii ni swali yetu ya pili, kwa nini uliumbwa kuwa mwanamke? Amen. Kwa nini Bwana alikuumba kuwa mwanamke? Hii lazima ujue, kwa sababu usipojua lengo la Mungu kukuumba kuwa mwanamke, ndo pale unaanza kutangatanga na kujipa hiyo mataito. Ehe, unaweza kujipa madaraka, haupendi kutawaliwa, haupendi kunyenyekea, kwa sababu haujui nafasi yako kama mwanamke. Amen. Hivyo Bwana Mungu akamfanya Adamu kulala usingizi mzito, naye alipokuwa amelala akachukua moja ya bavu zake akamfunika mahali pale kwa nyama. Kisha Bwana Mungu akamfanya mwanamke kutoka kwenye ule ubavu uliochukua kutoka kwa huyo mwanamume, akamleta huyo mwanamke kwa huyo mwanamume. Amen. Lazima ujue kwa nini uliumbwa kuwa mwanamke. Amen mama. Sasa unapokuwa hautambui hichi kitu, ndio pale unajiweka kwenye ndoa, unajiweka wewe ndo baba, unataka kujiinua, hautaki kunyenyekea kwa sababu haujui Kwa nini uliumbwa kuwa mwanamke? Ni lazima ujitambue. Haleluya. Huyo mwanaume akasema, huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke kwa kuwa alitolewa katika mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii mwanaume atamwacha baba yake, hiyo sasa kwa pengine. Unajua sasa lengo ya wewe kuumbwa? Haleluya. Lazima ujitambue mwanamke. Tukienda hata Mwanzo 18, acha kwanza nisome 18 nasemaje? 18 inasema kwamba Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake. Hiyo sura ya pili mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Lengo nyingine wewe kuumbwa au kuwa mwanamke ni kwa sababu utakuwa msaidizi, haijalishi umeolewa au bado. Unaweza kusema sio kila mtu, kila mwanamke ambaye ataolewaga. Ni kweli, lakini Bwana alimuumba mwanamke kwa makusudi makubwa awe msaidizi. Yaani hata kama hujaolewa kuna mume wako mahali. Amen. Ni kweli wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini tujue kwamba kuna mapepo watu pia ambayo inaongezea hesabu ya wanaume kuwa wengi au wanawake kuwa wengi. Amen. Ukimwomba Bwana nataka mume atakupa. Wanaume bado wapo, watu wasio wanakudanganya eti oh, wanaume ni wadogo hivyo, akikuja hata mume wa mtu tu nenda tu, hata mke wa pili hata watatu, usikubali. Bado wanaume wapo, na kila mwanamke mcha Mungu ambaye anamwamini Yesu Kristo ana mume wake mahali au mume wake yuko mahali anamsubiri. Amen. Wengine ni vifungo tu ya ibilisi, unakuta shetani mtu anafungwa, anafikiria labda Mungu ameniumba sitaolewaga, nitaishi hivyo. Anza kuvunja hivyo vyote vifungo. Haleluya. Mwanamke ana nafasi gani katika jamii? Lazima ujijue nafasi yako katika jamii. Wamama wengi, wadada wengi hawajui nafasi zao. Lazima ujue nafasi yako kama mwanamke mcha Mungu. Haleluya. Au kama mwanamke tu, nafasi yako katika jamii ni ipi? Ni lazima utambue hicho kitu. Haleluya. Nafasi yako katika jamii ni lazima ujue majukumu yako kama mama au kama dada. Kama ungali kibinti kwenu, lazima ujue wewe ni binti hapo kwenu. Lazima umsaidie familia kwa majukumu ambayo wanapitia, makazi za ndani lazima usaidie. Na kama uko mwanamke ni lazima ujue nafasi yangu mimi kama mama wa familia ni lazima nijue kutekea watoto wangu, nimsaidie mume wangu katika pale kwenye yeye ameshindwa. Amen. Ni lazima uwe msaidizi wa mume wako, hata katika kama umebahatika kuolewa na mwanaume ambaye labda ni daktari. Ni maana ni vizuri wanawake tujitahidi kusoma, kwa sababu kuna vingine vitu mume wako atahitaji hata msaada wako. Kama unaolewa na mwanaume labda ni mchungaji, kuna maripoti atakuwa anapewa au kuna mafunuo Mungu atakuwa anamfunulia. Sio yeye kila kitu andike. Lazima wewe kama mwanamke mcha Mungu lazima utakuwa unaandika ripoti zimoja ambazo mume wako labda amepitiwa vitu ni vingi kichwani, mawazo ni mengi, lakini kama uko mwanamke ambao unajitambua nafasi yako katika jamii, katika familia yako, utajua majukumu yako. Sema hivi mume wangu lazima nimsaidie kwa hii kitu. Amen. Kuna wanawake ambao wamejitahidi kusoma, nakuta mume wake anaweza akatoa maoni fulani, yeye tayari anaiandika, anayakusanya au mafunuo ambayo Mungu alimfunulia mume wake, Mungu amefunulia mume wake, anaiandika chini, mume wake labda asije akayasahau. Lakini kama uko mwanamke ambao unaishi haukujituma hata kwa elimu kidogo, utakuta vyote vitu vinakupita. Hata kumbukumbu ya kukumbuka vitu vingi itakuwa ni shida kwa sababu ya kutokupenda kujituma kusoma. Masomo inaga eti miaka, umri. Kuna wazee hata haujalishi miaka imeenda unaweza ukasoma. Amen. Katika jamii lazima uwe msaidizi, hata kwa majirani unaweza kusaidia watoto wa jirani, ndugu, jamaa na marafiki, kuwasaidia kuendelea. Unaweza ukajituma kwenye makazi mbalimbali, kwenye mashughuli mbalimbali, kuilea familia yako iwe bora zaidi. Haleluya. Bwana Yesu Kristo atusaidie.
Okay, nafasi ya mwanamke ndani ya ndoa ni ipi? Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yako kubwa ni kama msaidizi. Hatutapinga maandiko. Nafasi kubwa ya mwanamke kwenye ndoa ni kuwa msaidizi. Sa msaidizi ni mtu ambaye unabidi usaidie mume wako kwa kila kitu. Amen. Sio au kuolewa tu uwe unaosha vyombo, kuzaa. Ni zaidi ya hapo. Na ndio maana nimegusia mume wako anaweza kuwa ni mchungaji, ukakuwa unamsaidia kwa kumkumbusha kwa vitu ambavyo yeye labda amesahau, ukawa pale unamsaidia. Labda amesahau kupanguza kiatu, lazima uwe pale. Labda amevaa ya tai vibaya, unamsaidia. Labda amesahau kunyosha nguo, hiyo yote ni kazi yako. Labda amesahau baadhi, alikuwa anaenda sehemu anasahau vitu, lazima unamsaidia kumkumbusha. Amen. Mahali ambako amepungukiwa, kwenu unaona mume wangu naona sasa hata kuoga siku hizi, acha nimwambie. Lazima umwambie kwa sauti nzuri, sauti anakomkemea, kwa sababu kuna wanaume kweli kuoga ni shida. Lazima utakuwa unamsaidia, naona inabidi tuende kuoga, hata mwenyewe sometimes unamkokota. Yote nafasi ya wewe kama mwanamke ndani ya ndoa. Kuzaa, unapokuwa na watoto ni lazima, ni jukumu yako wewe mama kuhakikisha watoto wamekula, wamelala sehemu nzuri, sehemu zao wanajifunika nini, wanalala sehemu gani? Je, ni mbaya? Je, sehemu yao ni chafu? Vyumba vyao vikoje? Chini ya kitanda kukoje? Watoto wamelala wamekula? Watoto wanasoma vizuri? Yote ni majukumu wewe mama, lazima uwe kipaumbele. Usiseme tu ni kazi ya mwanaume ya atakuwa anatoa tu hela na kila kitu ni hapana. Amen. Lazima ujijue nafasi yako ndani ya ndoa. Ukijua nafasi yako, utaishi vizuri kwa amani. Utaifurahi. Utaweza kusema mimi naolewa na mwanaume kipasua kichwa. Ukichukua nafasi yako vizuri, hata umeolewa na pasua kichwa, hautaona ule upasua kichwa wake. Juu utajituma kwa yale madhaifu yake na kuanza kuyafanyia kazi. Kuna wakati kazi inaweza ikacheza. Amen. Na maana ni vizuri mwanamke ujue kazi. Ndoa ni kutumika. Ndoa ni kazi. Sasa kama umeolewa haujui, haupendi kutumika, haupendi kujituma, kujishughulisha kwa biashara hata mbalimbali, unakutaga unachoka, hiyo ndoa unawahi kutoka kwa sababu unaona mateso. Kumbe sio hivyo. Heri wawili kuliko mmoja. Siku zote ndoa ni bora kuliko mtu ambaye anaitwa single. Mimi nilikaa single muda mrefu, ninajua mateso yalimo ndani ya usingle. So walimo ndani ya ndoa hawawezi wakalinganishwa na watu ambao ni masingle, no. Kuna utofauti mkubwa sana. So kama mama lazima ujue nafasi yako ndani ya ndoa ni ipi. Je, wewe ni mtawala? Hapana. Ni lazima mume unabidi ujue nafasi yake ni kichwa, na wewe ni kuwamsaidia. Msaidizi sio ule wa kupokea pokea tu unakula. Msaidizi pia anajituma, yani anajituma pia kusaidia familia iwe bora na iwe na sura nzuri. Watu wanapokuja, hata wanapoona jinsi unavyolea watoto wako, mume wako, wanasema kweli huyu ni mke mwema. Amen. Swali nyingine ambayo nilikuwa nayo kwako, majukumu ya mwanamke ni ipi ndani ya familia? Nadhani nishagusia hata hapo mwanzo. So majukumu yako kama jinsi tulivyoongea, mwanamke una majukumu ya kuhakikisha mume wako kwanza anapata mahitaji yake yote anayohitaji kutoka kwako. Lazima uhakikishe mume wako, kwa sababu wanawake wengi akizaa huwa anajisahau, unakuta anaweka kwanza mahitaji ya watoto mbele afu mume anakuwa mwisho. Ni lazima kwanza ujue mume wako anahitaji nini, anataka nini. Ukimaliza hapo lazima watoto nao. So kweli mwanamke tuna jukumu kubwa ya kufanya ndani ya familia zetu. Na mwanamke ndo wanaonaga yeye ndo, wewe ndio mlezi. Ehe, mwanamke wewe ni mlezi, ni lazima ujue kulea mume, ujue kulea watoto. Wewe ndio mama mjengo hapo ndani ya hiyo nyumba. Lazima ujue nafasi yako ni kubwa pia. Amen. So usipojua hivi vitu, mara nyingi unajikutaga unashindwa kukaa kwenye ndoa kwa amani au kwa furaha. Utavumilia kwa sababu ukitoka unaona utachekwa, ushakuwa na watoto wengi, so unaanza kuishi tu kwa manunguniko, ni kwa sababu haukujua nafasi yako.
Pia nafasi kubwa kama mama wa nyumba, mama mcha Mungu, ni lazima maombi yasikatike. Lazima uwe mwanamke ambaye unaomba na unafunga. Uwe mwanamke ambaye unahakikisha misingi ya nyumba yako imejengwa katika neno la Mungu. Ni lazima Mungu Yesu Kristo awe kiongozi wa hiyo familia. Hata kama umeona mwanamume mpagani, ajue kweli mke wangu, japo mimi sijaokoka, ni mlevi mzinzi, lakini mke wangu huwa anahakikisha nyumba yetu inatembea vizuri, ina hofu ya Mungu. Haleluya. Unakuta hata mume wako anapokwenda kule kwa walevi wenzake, utakuta anakushuhudia vizuri. Amen. Ni lazima jukumu kubwa ni hakikisha familia yako inamjua Mungu. Hiyo ndo namba 1. Hakikisha familia yako inamjua Mungu, watoto wako wanamjua Mungu. Lazima uwe unafundisha neno, saa ya kulala mnafanya ibada ya pamoja. Kuna kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia, kwa nini wanawake wengi wao ndo wana ndani ya manyumba zao, wao ndo wanamjua Mungu, wanaokoka, wanapenda Mungu, wanaomba sana, lakini waume unakuta analala bila kuomba, ajali vitu vya Mungu, aendege hata kanisani. Ni kwa sababu Ibilisi amewafunga akili zao, kwa sababu mwanaume akiokoka ndani ya nyumba ni vigumu adui kuingia ndani ya hiyo familia. Na unakutaga watoto wote wananyooka. Na ndio maana adui huwa anampiga mume. Ukikuta ndoa nyingi wanaume kabisa hawajielewi, lakini wanawake wako sawa, wanasimama kimaombi. Sasa lazima uwe mwanamke wa maombi ili kuokoa. Siku moja mume wako aokoke, siku moja mume wako amjue Bwana. Haleluya. Wafundishe watoto wako kumjua Mungu akingaliki wadogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko nasoma hii maswali, tunaenda swali letu nyingine. Haleluya. Kwa Mwanzo kwanza, ukisoma hata Mwanzo 3 na mstari wake wa 16. Yes. Nayo utaisoma kwa muda wako. Swali yetu nyingine ambayo tuko ni mwanamke afanye nini ili ampendeze mume wake. So, utafanya nini ili umpendeze mume wako, mwanamke mwenzangu? Cha kwanza tunaenda namba 1 ni utii, utiifu. Soma Waefeso 5 na mstari wake 22. Tasoma hapo kwa haraka. Waefeso 5 na mstari wake wa 22 nasemaje? Kosloyo. Nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. 22 nasemaje? Ya, chukua niangalie visende kusoma tofauti. Okay. Ninyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa ambalo ni mwili wake, naye Kristo ni Mwokozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kama mwanamke mwenzangu uwe na hiyo roho ya utiifu ambayo wengine tumeikosa, lakini Biblia inatuambia kwamba ombeni nanyi mtapewa. So unapomwomba Mungu akupe roho ya utii, utakuwa nayo na Bwana atakupa. Yaani itakuwa vile ni karama ambayo uko nayo. Amen. Haijalishi una cheo gani kazini au kanisani, au una viwango gani, unaona sana kumzidi mume wako, unafunuliwa vingi kumzidi, lazima ujue nafasi yako kama mke. Bwana, utafanya nini umpendeze mume wako? Ni lazima una roho ya utiifu. Mwanamke yote ambaye amepewa roho ya utii, anaweza kuwa hata hana mvuto, hana sura nzuri, lakini unakuta anapendwa. Mume anamheshimu, anamuuzia chochote anachotaka, anampa chochote kile anataka. Utakuta hadi familia inasema, huyu mwanamke hivi ambaye avutia, ana sura hata nzuri, mwanaume yuko anamsikiliza, hatakuwa amempa dawa. Hakuna. Ni kwa sababu gani? Anayeutii, anamheshimu mume wake. Hawezi akamtolea kauli chafu, mume anatomboka naye anatomboka. Anaogopa kunena maneno machafu kwa mume wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa lazima kama mwanamke uwe na utii, nawe utampendeza sana. Ndio maana unaweza kuona makahaba Wananyang'anywa waume zetu juu ya nini? Akienda kule kwa kahaba, kahaba anamsikiliza, anamheshimu, anamtengenezea hivi na hivi, lakini ndoa haijengwi eti kwa sababu ujue eti unajua wengine wanakuwa wanashauria wanawake hata kwenye mayuto unakuta mashauri ujue si uwe unavaa vimini, uwe unajipodoa, au usiwe unakosa perfume nini, hiyo yote inavutia mwanaume. Mwanaume unaweza ukajipaka yoyote, ngozi ukachubua, ukavaa vimini, makeup sana, lakini kama hauna utii, hauna heshima kwa mume wako, huyo mume atakukataa. Haleluya, atakimbia. Lakini unaweza kuta mwanaume anavumilia mwanamke ambaye labda sio msafi kivile, lakini unakuta anamvumilia kwa sababu ya ile heshima ambayo iko na huyo mwanamke. Amen. Japo usafi pia unafanyaga mwanaume atulie. So anaweza akaenda huko akacheza wa nje, lakini mwisho atarudi kwa mke wake. Sasa anajua mke wake ni mtiifu na ana adabu, japo ni mchafu. Sasa kitu kingine ambacho kitafanya mwanamke mwenzangu unavutia ndani ya ndoa, lazima uwe msafi, kuoga sana, nguo zako ziwe zinavutia, sio kwamba kwa sababu unavaa madera, unavaa manguo ya kujistiri, vitambaa unajitandia, ndo unajisahau, unaanza nuka, nywele zinanuka, ukikwapa. Hapana. Ni lazima unaweza kuwa tuko ndani na unavaa nguo yako, unapika na umevaa nguo yako nzuri, ile unasemaga nguo ya chini ya begi. Sio kila siku unapokuwa unapika unavaa manguo vya kazi, nguo vichafu. Sometime unapendeza, vaa vizuri. Vaa vizuri, unapika na huku umependeza, unanukia vizuri. Haleluya. Sasa hiyo yote tumezidiwa na wapagani ambao hawamjui Mungu. Hao tu ni wajanja mno. Utakuta anapika amevaa nguo yake nzuri, ananukia, mtoto wa kike, yani anapendeza. So ni lazima sisi tuwe hivyo. Mungu wetu sio mchafu. Haijamaanisha eti kuokoka ndo basi unakuwa eti mchafu. Eti oh, ukiacha mapambo lazima ugeuke mchafu. Ukiacha mapambo ni lazima uvae nguo za ovyo ovyo. Hapana, Biblia haijatuambia hivyo. Sasa tunaendaga tofauti, maana unaonaga wanawake wengi kabla hawajajua neno, hawajapokea ile neema ya wokovu wa kweli. Juu kuna wokovu feki ile ambao watu unakuta anaokoka lakini bado anavaa suruali mwanamke, bado anajichubua na anasema eti ataenda mbinguni. Tulikuwa hivyo sisi kwa tunafikiria wakati tungeki vipofu, lakini wakati Bwana ametufunua sasa, amefungua macho, ametuongezea ile macho ya kiroho, tukakuja kuelewa. Juu unaweza kuwa kama una macho ya kiroho huwezi ukaelewa maandiko vizuri, utayasoma na unaona ni kawaida. Kumbe ndugu yangu, unapokuwa na macho ya kiroho utajua kumbe wokovu sio uchafu. Amen. Kuacha mapambo haijamaanisha eti ukiokoka mwanamke ndio inabidi uwe mchafu. Hapana. Sasa wengi wanafikiria akiolewa na ameshajua mwanamke akizaa lazima uwe mchafu. Hapana. Au unukunuke maziwa wote muda wote. Hapana, sio hivyo. Etu, mimi zamani nilikuwa ninapendeza, msinione hivyo. Wakati napaka makeup, wakati nasuka, nilikuwa ninapendeza. Oh, yani sasa hivi umekuwa mchafu. Huruma. Yaani leo hii umekuwa mchafu kwa sababu unavaa kitambaa. Yaani makeup ndio ilikuwa inakufanya uwe msafi. Kwanza makeup yenyewe ukiifuta hivi na ambayo inatoka kule ni nini? Ni uchafu. Sasa iweje tena wakati unajipamba ndio ulikuwa msafi? So wakati umeachana na uchafu tena ndio unageuka kuwa mchafu. Umeujua sasa kweli ndio unakuwa mchafu? Hapana. Sasa unakuta mara nyingi, ndio maana unakuta hata hao ambao wanajipamba wanapotuona sisi ambao tunakuwa tunajistiri, tunavaa vitambaa, wale ambao bado hawajaamini Injili wanashindwaga mara nyingi roho huwa na wahukumu. Najua kabisa roho huwa na hukumu wanawake wote ambao wanajipambaga ma makeup manini, wanachubua ngozi. Kuna wakati kabisa akitulia mwenyewe, kwa sababu tuliumbwa na Mungu, so roho wa Mungu anakuwa ndani ya kila mtu. Kuna wakati dhamiri huwa zinawagonga, lazima akisikia mahubiri na mchoma, anatamani aache, lakini akikutazama wewe ambao ushaacha mapambo anakuona mchafu. Anasema na mimi kabisa niwe vile? Hapana. Na mimi kabisa nifanane hivyo. Sasa unakuta ile kitu kinampa, ndio maana inakuwaga ni vita. Na ndio maana hatupaswi kuwachukia.
Lazima tuwaombee, tuwapende wenzetu ambao bado wanajipamba. Na wao ambao unaniangalia hapa, kama bado unajipamba, Mungu anakupenda wewe na mapambo yako. Cha maana tu umtafute Mungu kwa bidii. Ipo siku mwenyewe atakufunulia hivi vitu vitapeleka wanawake wengi, mapambo itapeleka wanawake wapi? Jehanamu. Lakini sio kwamba eti Mungu anakuchukia, Mungu hakujui. Mungu anakujua na mapambo yako yote, lakini anahitaji wewe uchukue hatua, uchukue hatua ya kuviacha. Amen. Lakini bado anakupenda kwa sababu najua hata mimi wakati anajipamba Bwana nilikuwa naota, nafunuliwa, naona maono na nilikuwa na kabisa nakuta na nguvu za kiroho usiku, wachawi wakikuja, Bwana ananipa nguvu, ninawapiga. Na utakuta hivi nina uliwigi kichwani au ninapiga wachawi kama nini. Sasa lakini hiyo sikudanganya. Bwana anaweza kuwa anakupambania maisha yako yote akakupigania, lakini mwishowe ukakosa mbingu. Ndio maana neema ni ngumu sana. Ni wachache ambao wataingia katika ufalme wa mbingu. Tusiwe nadanganywa na maono na mafunuo. Hapana. Tena naotaga sana, nafunuliwaga sana. Hiyo sikudanganya. Haleluya. Lakini hakikisha neno la Bwana ndio linakuongoza. So kuna vitu ambavyo vitafanya mume anakupenda au na kitu gani kufanya zaidi sana umpendeze. Nimesema heshima lazima iwe namba 1. Usafi, kupika kwako kuwe kuzuri. Niliwasi wanawake tusiwe tunapika vyakula vya ovyo ovyo au vinywaji kila siku unampampa mume wako masoda masoda, utamletea magonjwa ya diabetes, diabiri au kisukari. Amen. Mwishowe unaanza kumdharau mume wako juu diabiri anafanya mwanaume awe dhaifu, hatakuwa na nguvu. Sasa utakubali? Utakuwa na hiyo roho ya kumvumilia? Wengi wenu mnakuwa mnashindwa, lakini unashindwa kuelewa pia, naona ulifungua mlango. Sasa lazima tuwe makini. Amen. So kuna vitu vingi sana vya kufanya maombi sikauki. Ukiona mume upendo unaanza kupungua, ufanye nini? Siweze kupambana naye, kupigana naye, kuanza kutafuta simu, labda anaongea na mtu. Cha kwanza, anza kushuka kwenye magoti, omba Mungu. Anza kuomba Mungu amuongezee upendo. Na Mungu anaweza yote. Mwingilie hata kwenye kifungu cha siku 3 kavu, na utakuta upendo utakaokuja hapo ni wa ajabu. So wengi ni wanawake wachache ambao wanafungia waume zao. Ni wachache sana ambao utakuta anajitesa juu ya mume wake. Sasa kama unashindwa kumfungia, shetani atamuweza. Ni lazima ujifunze kumfungia mume wako. Amen. Na kumwombea kila siku itwapo leo. Haleluya. Tukisoma kitabu cha Isaya, tusome Isaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Isaya anasemaje? Haleluya. Isaya ni 1:19. 1:19 nasoma kwa jina la Bwana majeshi Yesu Kristo. Neno la Bwana linatuambia kwamba kama mkikubali na kutii, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Amen. So ukikubali na kutii, yani kwenye ndoa ukitii utakula mazuri ya mmeo, utapewa hiyo mazawadi ambayo unahitaji, na Bwana atakufungulia milango ya baraka. Unajua kuna baraka zingine tunazikosa ndani ya familia zetu, ndani ya nyumba zetu, kwa sababu tumekosa roho ya utii. Ukimkubali Bwana wetu Yesu Kristo na kumtii, utakula mema ya nchi. So tunapenda mema ya nchi hii, lakini tunakosa roho ya utii. Wengi tunampenda Mungu sana, tunamupenda Baba yetu na tunamuimbia. Unakuta wengine wanaimba na kulia, lakini wakiambiwa acha hii ni dhambi, wanashindwa. Na Mungu anaangaliaga mtu mwenye moyo wa utiifu, ndio huwa anamuinua. Kuobey, umtii Mungu, ndio utakula mema ya nchi. Amen. Ukisoma pia kitabu cha Mithali 9:13, unaona usikosagi kuweka Mithali, ni moja ya vitabu ambavyo huwa Mithali kitabu kinanibariki sana, kwa sababu na maneno ambayo yanakunyoosha. Amen. So 19 na mstari wake wa 13 ndo nasoma kwa jina la Bwana majeshi Yesu Kristo. Mwana mpumbavu ni maangamizi ya babaye, naye mke mgomvi ni kama Utonadona, hichi Kiswahili ni cha tofauti. Ya ndio kisa inaandikwa kutanadona kusikoisha, yaani kama vile kidonda kisikoisha. So tafsiri ya hii ni tofauti kidogo. So mwanamke mgomvi, ukikuwa mwanamke mgomvi ndani ya nyumba, haisee, huyo mwanaume atakuwa anakimbia. So lazima uepuke magomvi, uepuke maneno. Haleluya. Yes, tutaenda swali yetu nyingine. Mwanamke ana nafasi gani katika kazi ya Mungu? Mwanamke pia anakuwa na kazi kubwa ndani ya kazi ya Mungu. Amen. So kama wewe lazima ujue nafasi yako kwenye kazi ya Mungu, ujue Bwana amekuitia nafasi gani. Kuna ambao waliitwa watakuwa washauri, wengine ni manabii, wengine kazi yao ni kuosha kanisa, wengine ni kukaribisha wageni, of course kulewa, kama vile kuna mikutano nakuta wale wanawake, kuna wale wanawake wanajitoleaga kuwapa wageni nafasi kwao, kuwalea mpaka gisi mkutano utakavyoishi wanaenda. Amen. Lazima ujue nafasi yako mwanamke katika kazi ya Mungu. Haleluya. Mara nyingi mwanamke akupewa nafasi ya uongozi kwa sababu mwanaume ndio kiongozi. So haiwezekani ndani ya nyumba mwanaume anakataaga. Hakuna mwanaume anapendaga eti mke wake amuongoza, mmiliki, amtawale. Lakini kanisani cha ajabu sasa wanaume wanakubali kutawaliwa na wanawake, ni vitu vya aibu. Na wewe mwanamke ambaye uko na hiyo nafasi lazima ukae chini utulie, muombe Mungu mwenyewe akuongoze. Kwa nini mimi mume wangu ndani ya nyumba anakataga nisimtawale? Kwa nini kanisani naenda kutawala wanaume namna hii? Unaweza kuambia simameni, wanasimama. Pigeni makofi, wanapiga. Kaeni chini, wanakaa. Tayari vile wewe unaanza kuwaongoza wanaume. So lazima ujue nafasi yako kama mwanamke ndani ya kazi ya Mungu. Amen. So uko msaidizi mkubwa sana, kwa sababu kanisa isipokuwa na wanawake pia haiendeleagi. So tuko msaada mkubwa sana kwenye kanisa, kwa sababu wanawake wanaombaga sana, wanawake wanajitoleaga kufunga, wanaweza kufungua hata magrupu. Kama kuna kundi ambalo Bwana ametusaidiaga tukalifungua, linaitwa Mashujaa wa Bwana. Linakuwa nafasi, tukifunuliwa tu jambo lazima kifungo. So linasaidia pia kuilea kanisa. Amen. So mwanamke ana nafasi kubwa sana ndani ya kazi ya Mungu. Usijidharau tujue kwa mwanamke haufai. Ah ah, sijaongea hivyo. Ila nasema una nafasi kubwa ya kazi ndani ya kazi ya Mungu, lakini sio kuongoza. Amen. Lazima ujiweke nafasi yako. Haleluya. Tukienda swali letu lingine, mwanamke afanye nini ili ampendeze Mungu? Ukisoma Mithali 9 na mstari wa 10, nasoma kwa jina la Bwana majeshi Yesu Kristo. Napenda kusoma kwa sababu kuna wengi ambao hawakupata neema pia ya kusoma. Na mstari wa 10 inasema kwamba kumcha Bwana ndicho chanzo cha hekima na kumjua aliye mtakatifu ni ufahamu. So kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. So utampendeza Mungu kwa kumcha, kwa kumtumikia Bwana. Ni lazima umwamini Mungu, umtumikie kwa moyo wako wote, kwa akili zako, kwa nguvu zako, kwa mali zako. Amen. Warumi 10 mstari wa 9 hadi 12, hiyo utasoma sasa kwa muda wako. Lazima kumpe kama mwanamke mcha Mungu, ni lazima utafanya uepuke dhambi. Ukisoma Kutoka 20, Kutoka inatuambia usiue, usiibe. Lazima ujue amri kumi na zile amri 10 za Mungu. Amen. Kumbukumbu la Torati 5 na 16. Haleluya. Na hiyo wanawake nafasi zao niyo, ukitaka kujua nafasi yako au kama sio vizuri mwanamke kuwa kiongozi, Timotheo wa kwanza 2 na 9 hapo. Hii ni kuhusu mapambo. Ya, mtanisamea kwa hilo. Ni Timotheo 2 na mstari wake 12. Ya. So Kumbukumbu la Torati 5:16 pia inatuonyesha kuhusu amri kumi za Mungu. So lazima uzijue, ndio utajua jinsi gani ya kumpendeza Bwana. Amen. Ukijua amri 10 za Mungu, haleluya, ukijua kumcha Bwana, Kumpendeza Mungu, uishije kama mwanamke ili umpendeze Mungu? Ni lazima uogope dhambi, umtii. Ukimtii Mungu ni rahisi wewe mwanamke kutokuwa mzinzi au malaya, kahaba. Ukimtii Mungu, ukimheshimu Mungu, itakuwa vigumu wewe kuchubua ngozi, kwa sababu unajua Mungu aliniumba na hii rangi yangu, yaani ameona ninafaa kuwa hivi. Hautakuwa na chuki na jirani yako au kuonea jirani yako wivu. Ukimtii Mungu na kumheshimu na kumpenda, itakuwa vigumu kumchukia ndugu yako, itakuwa vigumu kuongelea watu vibaya, kusengenya watu. Utaogopa dhambi, utajitenga na dhambi. So hiyo yote ndio kumpendeza Mungu. So Mungu Bwana wetu Yesu Kristo anapenda tu tumheshimu. Akikwambia hiki ni kibaya, hacha. Amen. Na kuna faida katika kumcha Bwana. Ukisoma Mezali 10 na mstari wake wa 27, Mezali 19:23, kuna faida nyingi katika wokovu. Amen. So hata kwa tuangalie hizo faida, tutaziangalia faida 10:27, Mezali 27, neno la Bwana nasemaje? Soma kwa jina la kumcha Bwana huongeza urefu wa maisha, lakini miaka ya mwovu inafupishwa. Amen. So unapomcha Bwana, faida ya kwanza utaongezewa miaka ya kuishi, utaona hadi wajukuu wako. Amen. Faida nyingine katika kumcha Bwana, Mezali 19 na mstari wake wa 23. Nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kumcha Bwana huongoza kwenye uzima, kisha mtu hupumzika akiwa ameridhika bila kuguswa na shida. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So haleluya, asante Yesu. Unapomcha Bwana katika roho na kweli, mwanamke mwenzangu, cha kwanza jitambue ni nani, kwa nini Mungu amekuumba? Kusudi la wewe kuwa duniani ni nini? Je, ni kutangatanga? Ni kudangadanga? Ni kuishi maisha unayoishi, maisha ya mateso, ya maisha ya magonjwa? Je, ndo kusudi la Mungu kukuumba kweli? Je, Mungu alikuumba ili uje kuteseka ndani ya hii dunia? Mungu alikuumba ili uje kuishi maisha ya tabu au maisha ya zinaa, maisha ya kuombaomba, maisha ya umasikini? Hapana. Kusudi la Mungu kukuumba umtumikie. Amen. Ujue nafasi yako kama mwanamke. Bwana anakutengenezea makao katika ufalme wa mbingu. Haleluya. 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 Ore saile glory to le pai. Ndiyo, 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 ndiyo. Wanawake wengi wamesahau nafasi zao. Wanawake wengi wamejibadili, wamejichukia, hawajipendi kwa sababu hawajui kwa nini mimi Bwana nimewaumba. Hawajui kwa nini mimi Bwana nimewaumba, nimewatengeneza. Asema Bwana wa majeshi. Orebosikaramale glory to le pai. Rudini katika misingi, rudini katika neno wanawake, asema Bwana majeshi. Haleluya. Asante Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Kristo, nakushukuru kwa upendo wako, kushukuru kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu, amen. Haleluya. Ni lazima mwanamke uijue nafasi yako. Amen. Ujue lengo la Mungu kukuumba. Mungu akukuumba eti uje kuwa kahaba unajiuza. Mungu akukuumba eti uje kuwa mke wa pili, wa tatu, wa nne. Mungu akukuumba ili uje kuwa muongo, maisha ya uongo. Kuna wanawake utakuta hana kitu lakini anajisifu, nina manyumba Afrika, nimejenga manyumba, benki yetu tuna mahela, oh, tuna biashara, tuna mabusiness. Kumbe ni uongo. Hawa watu ishakutana nao, utakuta anajisifia maisha, kumbe hana kitu. Kuna mwingine akuta anakuambia sina chochote, yaani akaunti yangu ni zero, kumbe ana hela. Sasa wakati mimi nilikuwa nafikiria nasema, afadhali huyo ambaye anasema hana kitu na kumbe ana vitu. Lakini Bwana akaniambia huyo naye ni muongo. Huyo ambaye anajisifia maisha na hana, na huyo ambaye anasema anazo lakini anasema hana, wote ni wahongo, wote wanatenda dhambi moja. Haleluya. Majitapo yamekuwa mengi, tamaa zimekuwa nyingi ndani ya wanawake. Kama huna, Na kama upendi watu wajue, ni bora unanyamaza. Amen. Hiyo ndio kitu niliambiwaga, ni bora ukae kimya. Ni kitu ambacho Roho Mtakatifu aliniambiaga, kuliko kujisifu unazo na kumbe hauna, ni kuliko kujitapa una vitu kumbe hauna. Ni bora unakaa kimya. Kama upendi watu wajue maisha yako, uko mtu wa sirisiri, ni bora usiambie mtu kitu chochote. Kaa kimya, jikumbate, weka mkono licha vinyamanza, kuliko kujisifia vitu vyenye hauna navyo, kuliko kujitapa vitu ambavyo una navyo. Unajua mimi nilisoma sana Afrika, nilikuwa na madigrii, kumbe ulikuwa una kitu. Unajua sisi kambi tulikuwa na vitu, tulikuwa hivi, nilitembea huko na huko, nilishafika sehemu, kumbe hujawahi kutembea. Sio vizuri, yote ni dhambi. Biblia inasema baba wa uongo ni shetani. Sasa kwa nini unataka kuwa mwana wa Ibilisi? Epuka kuwa muongo. Epuka kuwa mwanamke wa masengenyo. Muda wote ukiotea mtoto kandoto tu kabaya, ushapigia watu simu. Halo, nimemotea dada fulani maono. Nimemwona kabisa. Oh, amevaa vimini. Sasa utapata faida gani? Na ndio maana wanawake wengi viwango haviongezeki vya kiroho. Macho hayaongezeki. Level zako za kuelewa hata neno haviongezeki. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Kila siku unajikuta unaota mandoto huko Afrika, unajiota mandoto unapigwa, unajiota mandoto unalishwa vitu. Kwa sababu gani? Ya maisha ya dhambi. Kila siku unajiona kwenye maono umechafuka, mara unajipamba kwa sababu ya maisha ya dhambi. Ujumbe huu umfikie kila mwanamke mwenda mbinguni. Amen. Maana hata Waislamu wanawake wanatamani siku moja wamuone Mungu. Hata waabudu sanamu wanakuwa na imani eti siku moja watamuona Mungu. Haleluya. Hata wa makahaba unakutaga akijikua kwa jina la Yesu. Akishtuka kama mtu amemshtua anasema Mungu nisaidie, Baba nisaidie. Hata makahaba wanamkiri Bwana. Mapepo nao wakisikia jina la Yesu wanapiga kelele, wanakimbia. Jina lipitalo majina yote ni jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna mwanadamu ambaye anataka aishi maisha ya jehanamu. Sasa ukitaka uepuke hayo maisha, usiende jehanamu, ni lazima utafute neno la Mungu. Kwanza kuna watu waliishi hawakusoma. Wamama wapo zamani wengi, hata mabinti wa siku hizi kuna mmoja wao wasomi. Hawajui hata kuandika, hawajui kusoma kabisa, lakini wanamjua Mungu kwa sababu walifunuliwa. Kuna watu kabisa utasikia shuhuda, mama moja wa Kinyamulenge kwa sikia shuhuda wake, anakuwa anaishi Canada. Yeye alikuwa kabisa hajui kusoma, aliwahi kutolewa shule eti wanawake hawafai kusoma. Akaanza kuishi nyumbani. Lakini siku moja akaenda kwenye mfungo wa siku 4 milimani. Bwana akamtokea akazimia. Wakati alipozimia Bwana akamchukua akamfunulia mbingu. Lakini aliporudi alijitahidi sana ajue kusoma. Amen. Haleluya. So unaweza kwa kweli kusoma lakini unamjua Mungu. Amen. Unamjua Mungu na unajua, na kuna wengine wanafunuliwa hii ni dhambi, acha hivi, acha hivi, na hawakuvisoma ndani ya Biblia. Bwana tu kuna wafunulia. Lakini wengi wetu hatufunuliwi vitu kwa sababu ya uovu wa dhambi. Na tunafunuliwa vimaono vya uongo uongo kwa watu kwa sababu ya dhambi. So lazima mwanamke ujijue nafasi yako, maneno machache yakae ndani ya moyo wako, yalete mabadiliko. Ukiwa utafakari, je, niliumbiwa ili niwe tu mtu wa kulazwa lazwa kila siku? Niliumbwa ili kabisa mume awe ananitesa, mume anipiga? Je, ni malengo ya Mungu kukuumba ni je uolewe na mwanaume ambaye atakutesa maisha yako yote? Hapana. Lazima utulie, tafakari, muite Bwana, shuka kwenye magoti, mlilie Yesu Kristo. Mungu anakupenda. Usione nimeteseka sana, nimeteswa sana, nimeonewa sana. Hapana. Huu ni muda wewe kutafuta hatima na haki yako. Bwana kukuumba ili uchukua maskini wa kutupiliwa mbali, unashindwa hata kununua hata eti nguo, unashindwa hata kununua. Hapana. Mungu wetu ni tajiri. Mbinguni kuna madhahabu. Mungu ni tajiri, mfalme wa wafalme, na sisi ni watoto wake. Haleluya. Ni vile Ibilisi ndo alipata nafasi, kwa sababu tulifunguaga mlango, Ibilisi akapata nafasi ya kuchezea maisha yetu. Kama mama lazima ujue watoto. Kuna wazazi ambao wamezaa mapepo watu na wakalea watoto nafikiria ni mtoto, kumbe ni jini, ikaanza kutesa familia. Lakini kama uko mama ambao uliishi maisha ya maombi, maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, Ibilisi hawezi akakuletea pepo ndani ya familia yako. No.
Shetani anaweza kapata nafasi ya kuingiza pepo ndani ya nyumba yako. Ukasema, oh, eti ni mapenzi ya Bwana, labda Mungu aliona nizae. Hapana, tuache hizo kauli na kauli za kujitamkia kufa kufa. No, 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 acha hivyo. Jitamkie uzima, jitamkie baraka, na baraka zinakuja ukiwa unaishi maisha matakatifu. Hautapata baraka, hautaishi maisha marefu, hautaona makuu ya Bwana, hautaona miujiza ya Mungu kama unaishi maisha ya dhambi, kama uzitii amri 10 za Mungu, hauheshimu watu, haupendi watu, hauna roho kukaribisha watu, haujui kuongea na watu vizuri, kwa sababu unajiona uko nabii, unatukana watu ovyo, unatofokea watu ovyo. Hapana, lazima tujiweke nafasi zetu, tujue kusudi la Mungu kutuumba na tunaenda wapi. Haleluya! Bwana anatuandalia makao mazuri, Mungu wetu Mfalme Yesu Kristo. Na ningekuomba tuombe kwa pamoja, mkubali Yesu Kristo na utaona mema ya nchi, utaona baraka za Mungu na utaishi maisha ya milele na milele. Amina. Baba, katika jina la Yesu nasema asante na kushukuru Mungu. Acha Bwana mjakazi wako maana nitazama mama huyu, dada huyu, upate kumpa moyo wa kujitambua yeye ni nani na kwa nini umemuumba, kwa nini umemleta katika dunia hii. Sio kwamba aje kuteseka, sio kwamba aje kuishi maisha ya tabu, sio kwamba aje kuumia, mbali una makusudi na malengo. Wewe Mungu ulimuumba ili akutumikie. Haleluya. Akutumikie, aishi maisha ya amani, maisha ya furaha na sio maisha ya mateso. Haleluya. Asante Bwana kwa upendo wako. Ninakushukuru. Uendelee kutuongoza na kutusaidia. Tusikuasi, mioyo yetu isijikane, mioyo yetu isikukane, mioyo yetu isikukatae. Ukae ndani ya mioyo yetu siku zote za maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Na jina la Bwana libarikiwe. Naomba ushare kwa ndugu mwanamke yoyote ambaye unaona anapitia shida magumu, hata ambaye unaona anaishi maisha ya raha. Kuna wanawake wanaishi maisha ya raha ya utajiri, lakini hawana furaha, na utajua maybe message inayokwenda kumshtua akajitambua yeye ni nani. Barikiwe sana. Bwana anakupenda. Mungu anatupenda sote. Kwa jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom.